Eba, inakuwaje? Asante kwa ambayo all day tunakuwa pamoja na unifuatilia Now You Know. Mimi naitwa Jonijooo kama kawis. Leo kwenye Now You Know niko na Messi.
I feel kama niko Dubai, tunakula nyama choma baby, umeniweza nawe tukaruke na magoma sheri.
Richard Mavoko. Karibu sana kwenye Now You Know mzee. Umekula kiatu kikali sana mwanangu. Shilingi ngapi iko?
Siwezi kusema ni shilingi ngapi kwa sababu nafikiri kila mtu anaweza aka afford hichi, ni kitu cha kawaida tu ya.
Bei yako ya mwisho kununua viatu inakuwaga shilingi ngapi?
Mimi naweza nikawa mgumu zaidi, naweza kataka 15,000 bei yangu ya.
Pombe ni chungu sana eh?
Mimi sinywi pombe, si mnywaji wa pombe. Tushawahi kukutana na vitu kama hivyo kwenye masherehe sherehe, unajua sisi watoto wa Kikristo bwana, si kitu ambacho nakipenda.
Kitu gani ambacho waga unakifanya kabla ya kwenda kuperform?
Naangalia sana ma concert makubwa ya watu ambao wametutangulia. Kwa mfano mimi, kwa mfano niko hapa hoteli nataka nikafanya show, kuna vitu sasa naanza ku focus na show, nataka nifanyeje. So naanza kuangalia vitu vingi ambavyo wanafanya wenzetu, ya ndio kitu ambacho nafanyaga.
Ukiwa unasikiza radio au unaangalia TV, kitu gani ambacho kinaweza kusababisha mpaka ukabadilisha station?
Nafikiri sometime nimechoka, nataka nisikize na hii kidogo, nisikize huku kidogo, sababu bwana mimi tuseme mimi ni mtu kati ya watu ambao wanafuatilia sana hizi radio station mpaka TV ya. Kwa hiyo siwezi kukaa sehemu moja tu, naweza nikahamisha hapa nikahamisha hapa, kwa ni maamuzi tu. Kuna kipindi unakipenda itakuwa kwenye radio fulani, kuna kipindi unakipenda kwenye television fulani, lazima ukiangalie.
Kitu gani ambacho sasa hivi hauna na unatamani kuwa nacho?
Nafsi yangu imeumbwa kuridhika, ila ni kati ya watu mwenye matamanio, lakini sio ya kutaka niwe nacho, kwa sababu naamini kwenye talent yangu kila kitu kitakuja kutokana na jitihada zangu.
Vitu gani ambavyo waga upendi kufikiria?
Ugomvi, kugombana na mtu,
Tusi gani ambalo upendi kutukanwa?
matusi yote mabaya tu.
Jina la Richard Mavoko lina spelling ngapi?
Nitahesabu 10 bwana, mimi hata si
Tofauti ya msanii na mwimbaji
msanii. Kwanza neno msanii imetokana na neno sanaa. Sanaa ndio inaleta neno msanii.
kwenye wallet yako, mbali na pesa, kitu gani ambacho unapenda kutembea nacho?
Kadi ya benki.
Ule usiku ambao kesho yake unaachia ngoma, waga unakuwa kwenye moment gani au kitu gani ambacho waga unafikiria?
Muombe Mwenyezi Mungu watu waipokee, wasupport ngoma yangu. Ambapo Mwenyezi Mungu kwa hatua nyingine naenda kupiga.
Umekutana na mtu ambaye muongeaji sana na kila unachokiongea anakijua, waga una feel vipi?
Mimi huwaga sipendi kuongea na mtu na anaongea. So nikiona mtu anajua vitu vingi, nataka nijue vitu vingi kupitia yeye pia, inabidi nimsikilize.
Poa, na zawadi ya t-shirt ambayo nataka nikupe. Uvae afu tupige picha imeandikwa King Kiba.
That's easy. Tunaweza kupiga picha, kwa hiyo tusipige picha.
Kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwako?
Natamani tu watu wajuage Rich ni mtu wa aina gani. Kwa nini hapendi hichi? Kwa nini anapenda skendo? Kwa nini yuko na lifestyle yake tofauti na watu wengine?
Diamond anampendelea sana Harmonize kwa WCB. Niko sawa?
Tangu nianze kuwa WCB sijawahi kufikiria kwamba kuna mtu anapendelewa. Kila kitu ni jitihada zako. Hey yo Tabo, Richard Mavoko, mtoto wa Richard Lon Meso Bongo Flava, Mr. Papi Cappuccino. Unaangalia Now You Know na Jonijooo, usitoke.